Unafikiri kwa nini Kisirani ni moja ya nyimbo zako ambazo zilifanya vizuri sana kwa sababu ina views milioni 2.5 mpaka sasa YouTube? Unafikiri kwa nini tofauti na nyimbo zingine zote?
Ndani yani mle unajua Jini Kisirani ni nyimbo kwanza ya mtaani, ni nyimbo ya watu yani ya gari mkubwa mdogo, unajua wote wanakutana na watu wa aina ile Jini Kisirani. Kwa ni nyimbo fulani ambayo ni nasema nyimbo za kitaa ya mtaani. Pia najua Jini Kisirani imeendana na mimi the way nilivyo. Yeah.
Tangia umeanza kufanya muziki nadhani kuna track kadhaa ambako umefika hapa. Impact ya muziki, nini kimebadilika kwenye maisha yako ambacho unaona kabisa ni mchango wake umetokana na muziki?
Kwanza kila mtu yani sisi wote tunafanya hivi kutafuta pesa, kuwa na kidogo na maisha yetu mazuri, sababu muziki wa sasa hivi ni biashara. So kidogo maisha yangu mbona yamebadilika kwa namna moja au nyingine, sehemu kubwa sana. Ambao sehemu kubwa kabisa iliyochangia ni muziki wangu. Yeah.
Safi, umekuwa ukishare vitu tofauti tofauti sana sana, umekuwa ukimlenga Diamond na WCB. Nataka kufahamu labda kuna fikra zote ambazo zinakutuma utamani kuwa na usimamizi chini ya usimamizi wa lebo ya WCB, au ni lebo gani unaitamani sana kutokea Tanzania ikusimamie Amber kama Amber?
Mimi nadhani kiukweli mimi kama mimi sijai kuona lebo iliyofanya vitu vikubwa kama WCB. Imefanya vitu vikubwa kabisa. Yaani vitu vikubwa ambavyo tunaviona na vingine vinaendelea kutokea, na kuna watu wengi tunaomeona from zero mpaka sasa hivi wanakuwa my hero wametokea WCB. So ni lazima mtu yote mwenye mafanikio atamani kwa hiyo sehemu. Yeah.
Ushawahi kumapproach Diamond labda kwa namna yoyote ile, labda kusign WCB?
No, sijai kupata nafasi ya kukaa naye muda mrefu, lakini nikipata I do that.
Na umekuwa ukishare sana vitu vingi kumhusu yeye Instagram, hata siku moja hajawahi kukugusa Amber ni aje?
No, hajai kunigusa zaidi ya kucomment na nini. Sometimes tukionana yeye tunagusia gusia, lakini sio vile sababu hatupati ile time muda mrefu kuongea. Yeah.
Ukiingia WCB leo unafikiri itakulift kutoka wapi mpaka wapi kwenye muziki wako?
Hapa nilipofika nahitaji nguvu zaidi, sababu kuna vitu vingi sijavifanya bado na kuna sehemu nyingi natamani kufika. Nadhani itanifikisha sehemu ambayo mimi nataka kufika, yani juu zaidi kuliko hapa nilipo. Yeah.
Kwa nini ulikuwa unatamani kuona Diamond na Alikiba wana perform, wana share stage? Na nataka nifahamu hii hamu ya kuona wawili hao wakishare stage imekuja baada ya tukio la Diamond kumwomba Alikiba ashiriki kwenye Wasafi Festival, au ulikuwa na wazo hilo before kwa sababu ulishare hichi kitu kwenye Instagram yako
Yani mimi always nilikuwa na wish kama Wizkid na Davido walikuwa one stage na tukaona kitu alichofanya ni kikubwa, kitu ambacho ilikuwa history in Nigeria. So hata Bongo ikitokea yani one stage Alikiba na Diamond wakapafuka pamoja, nadhani kingekuwa kitu kizuri zaidi, tungepata flavor ambayo hatujai kuipata nadhani.
na uligusia kwamba hii ilikuwa ni ndoto yako ya muda mrefu?
Yeah, of course, yeah. Hata wengine yani wale wawili wanaweza katubeba sisi wengi ambao tuko nyuma. Sababu kutoka kuna mashabiki wa Diamond, mashabiki wa Alikiba, wote ambao na sisi pia watu wengine ongeza kutuona kuna one stage na marriage kama ingekuwa ni kitu kikubwa, ingekuwa kama yani kama ni sehemu kubwa ya sisi kwa Bongo yani kufika sehemu hii. Yeah.
Hivi Amber Lulu ni jina ambalo nikiandaliwa kwenye cheti chako cha kuzaliwa nitalikuta?
Naitwa Lulu Eugene.
Ila Amber tu ni kwa ajili ya usanii.
Nini yeye?
Kuna baada ya tukio labda katikati kutokea kumhusu Amber Lulu, ushawahi kujutia labda kutumia ile jina la Amber?
Why? Sijawahi kujutia.
Kwa namna moja ama nyingine ukuhisi labda kitendo kile na matumizi ya jina lake kimekuharibia labda kama Amber?
Of course kuniharibia kimeniharibia, lakini ile kuharibu hainifanyi mimi ndo nifikie nijute why nikaitwa Amber, no, sababu mimi Amber nimeitwa huko na nilikoitoa. Sawa. Kwa hiyo niwezi kunifuata mimi nijute why no. Unajua kila kitu ni makosa, kila kitu kina mpito kwa muda. Mimi nilivyosikia, yeah, niliumia sababu mpaka home nini, unajua ile unajua ni mimi. Lakini mwisho siku kila kitu kwa muda mfupi yanatokeaga ya mambo ndani yanaisha. Yeah.
Wewe na Mbosso hivi mna ushikaji gani?
Mwanangu tu kawaida. Yeah.
Siku ya birthday yake ulizungumza kwamba Mbosso ana siri nzito sana ambayo uliamua kuisema siku ya birthday kuhusiana na masuala ya kubakwa. Kwanza nataka kufahamu ni kweli ulibakwa?
No, no, no. Nakumbuka nilikuwa muda mrefu kidogo hata sijaanza kuimba. Nilikuwa Mbosso alikuwa anakaa na Slay. Kwa hiyo nikawa namfuata Slay kule. Sasa kuna wale sijui ni washikaji zake, sijui kuna nini, na I don't remember vizuri sababu alikuwa ni crew mmoja. Unajua labda kamchukue mtu fulani. So ikafika sehemu mtu unaona gari haiendi nini, watu wako wengi, unajua ile. Baadaye ndo Mbosso akaja, so ndo akaniambia hivi, unajua pale kitu cha kutokea ni kitu fulani, mimi nawajua wale, unajua yeye ndo akanishtua hivyo. So yeah.
So ina maana wale waliokuwepo ni wauni kitu hicho.
Yeah, of course, mama ananiambia yani wewe leo ungeenjoy. Sasa unajua yani I was like ikiwa kipindi muda mrefu sana, yeah.
Na ukosea kwamba ni siri ambayo Mbosso hajawahi kusema sehemu yoyote ile. So nafikiri hata angesema ingeleta madhara gani wakati kitendo kija kukuta.
Unajua mwingine, unajua hata kuongea mtu saa nyingine kusema yule angefanyia kitu fulani, kama wewe hujaki accept ni kitu sio kizuri. Yeah. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye mwingine anajua angetaka sifa, angetaka nini, na kipindi cha katikati Mbosso unajua alikuwa asikiki before aje WCB. Kwa hiyo ingekuwa ni lazima mtu mwingine angekuwa maneno mengi angeweza kuongea hivyo, lakini that's cool guy.
Umekuwa ukizungumza kwamba umefika time sasa hivi hupendi kuona watu wanaona wanatoka na mwanaume huyu, mwanaume huyu, mwanaume tofauti tofauti. Labda Amber ni mwanaume gani, yani una kipi labda unakizingatia kwa mwanaume kabla ya kuwa naye kwenye mahusiano?
Mimi nadhani ni heshima tu na upendo, sababu hamna mwanaume ambaye cheat. Kila mtu ana cheat. Mtu akitokea stage anakuheshimu kabisa. Mwingine ana cheat unaona kabisa anakufanyia makusudi. Lakini mwingine anafanya vitu vyake na huwezi kuona anakuheshimu, anajua thamani yako. Hicho tu ndio kitu kikubwa. Yeah.
Na kuna kipindi ukawa uliweka mpaka DP, ukawa una post picha za jamaa mmoja hivi ni Mnigeria, nadhani ni mshiriki wa Big Brother Teddy A.
Yo, ni mbea.
Wa Nigeria wakaja juu sana. Wa Nigeria wakaja juu sana. Ndio nilikuwa napita kwenye comments naona reaction za wa Nigeria na nini. Kwa nini?
Walikuwa wanasemaje?
Wengi walikuwa wanakuattack, wanaongea vitu vya ajabu ajabu kukuhusu.
Kwamba Teddy ana girlfriend wake sijui nani wanamtag.
Bam bam.
Yes, hiyo Bamba ndo anaitwa yeye. Teddy ni just rafiki yangu ambaye ni mtu ambaye waga tunawasiliana muda mrefu ambao tunaweza tukafanya collab so soon.
Really?
Yeah, hiyo ilikuwa ni connection to just friend, tumeonana na nini hivyo.
Ilikuwaje mpaka mnakutana? Kwa sababu najua najibu ku imagine distance ya kutoka hapa Nigeria. Alafu Teddy A kilichokuja kumpa umaarufu zaidi ni Big Brother Niger ndio imekuja kumpa umaarufu. Imekuwaje mpaka mkajuana?
Tumejuana kuna ma Instagram, ma DM na nini. Yeah. Sababu aliona kazi zangu, hai, akaniambia hivyo, hey, unafanya vizuri, that's nimeona nyimbo zako, Jeni Kisirani, unajua Jeni Kisirani ni pop. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu, ya tukabadilishana namba na tukawa na chat. Lakini nothing bad, yani sisi tunaongea kuhusu kazi. Sababu naye kule ni anaimba, ni msanii pia. Yeah.
Nafahamu na vile vile na najua kuna tracks anazo na tangia kwenye Big Brother wengi walikuwa wanaangalia, nadhani watakuwa wanafahamu hilo.
Of course, yeah.
Sounds good na kitu kizuri sana. Hajai labda kukuhamishia upande wa pili labda kukutokea au anything.
No, hamna. Sijui labda anawazaga nini, sababu tunaongea muda mwingi ma video call manini. Kwa hiyo no, mimi sidhani kama mtu hajawahi kuniambia hicho kitu.
Sasa ndo kazi tu ambayo ikakufanya mpaka uweke ma DP, kuposti.
Yeye nikapenda just nimekuja kumposti mtu kale vibaya. Sio vibaya, au sio? Yeah.
Safi. Bamba mkutafuta baada ya kuona, kwa sababu naona kuna comments zilikuwa zinapita pale watu wana mention sana.
Mimi mbongo afu Mswahili, hataki nitafuta atafanya.
Safi. Kitu gani kilikuondoa kwa Prezzo na kipi kimekurudisha sasa hivi?
Nadhani ni muda fulani unafanya kitu unaona kabisa mtu fulani nimemkosea. Unajua, hebu ngoja nimwache kwanza kidogo atulie, hasira zake zipungue, na maybe tukirudi kila mtu awe anajua yani mimi ndo mtu ambaye yani mimi ndo nilikosea. Kwa hiyo nikasema why, hebu ngoja nimwache kidogo, hasira zikipungua then I'm back.
Kwa wewe ndo ulianza kurudi, okay, ulianza kwanza kumapproach kwamba right now nahisi niko fresh and I'm sorry kwa kilichotokea na nini.
Na nini, yeah.
Umekuwa unaonekana una enjoy sana mahusiano yako na Prezzo. Kwamba tuseme kwamba Prezzo katika mahusiano yote umekuwa nayo, Prezzo ndo mwanaume bora zaidi kwako, au ina tafsiri gani?
Of course ni mwanaume ambaye ni mvumilivu. Unajua si tulivyo, yani mtu anatakiwa awe na moyo, unajua. Yeah, akiingia huko atakutana na vitu hivi vingine vya zamani, vingine mtu unajua ni, yani ni mwanaume fulani ambaye ana moyo, akiamini kwamba just my girl yuko hivi, lakini tafikia time atakuja kubadilika, atakuja kuwa mtu mwingine. Ni mtu ambaye anakuwekea matumaini. Unajua mtu mwingine direct tu anafika anachoka, lakini mwingine anajua no. Kwani wote watu tunaweza tukabadilika, sababu hata yeye ashafanya vitu vingi nyuma na sasa hivi kaja katulia kabadilika. Yeah, ananiambia tu wewe utaacha tu one day, utaacha tu tu. Yeah.
Kitu gani kingine hatukijui kinakuhusu wewe na Prezzo?
Hivyo get up private, mtavijua ikifika siku.
Umekuwa ukiulizwa sana masuala ya kuhusu ndoa na nini, watu walikuwa wana expect huko. Nadhani ushaulizwa swali kipindi kile kabla mja break up. Plan zipo au zimekufa?
Kama mnapendana why msioane? Yeah.
Na hii distance kutoka hapa Kenya na nini, hii haikupi tabu? Yaani nataka kujua imani yako, unajua mahusiano ya mbali tena, fimbo za mbali na nini.
Mimi na imani naye na yeye ana imani na mimi. Kwa hiyo hakuna kitu kitachoenda vibaya. Tuko poa, yeah.
Na ukashare juzi kati kwamba kuna wadada walikuwa wanaenda kulipuka DM kwake na nini. Ni wanani? Kwanza ni wabongo, nataka tufahamu walikuwa wanaenda kumsumbua Prezzo, ni wabongo ni watu gani?
Wabongo, unajua bongo alivyo. Mbongo anapenda unajua mtu wa mtu ndio anafuatwa na mtu. Hawezi kumuona mtu peke yake asimfuate. Tena akiona huyu kuna mtu naye amba kafuta nini? Hata kutoka kuna hela nini? Unajua dada mjini anavyopenda kuvaa nywele za bei manini, unajua hapa tutachukua kitu. So unajua mwingine tu anataka ajaribu kama pale kuna nini.
Na unawafahamu?
Of course anajua sababu DM zote ananionyesha, kwa naona mwingine anamfuata mwanaume kabisa. Huyu DM si yuko achana naye. I was like, sasa akiniacha then what? Unajua afu unapata nini? Yeah.
Kwa hiyo walikuwa wanakuharibia na wengine, lakini kutoka kutafuta nafasi.
Mwingine anaharibia, mwingine hi, can I get your number? Sijui nini, yani vitu kama hivyo. Wengine yani unajua wengine I like, yani vitu fulani vya mademdemu ambavyo unaona kabisa obvious mtu anamtaka mtu.
Ni mastaa.
Wengine mastaa, wengine au video queen, sijui chipukizi wanaokuja kuja, sio yani hata unajua sijui anatafuta njia hata sielewi. Yeah.
Leo asubuhi ndio na kwenye Instagram yako na tattoo nadhani ni hii hapa mpya kabisa. Ukasema igeni sijui na hii vitu kama hivyo. Hii inamaanisha nini? Tattoo ya nini kwanza?
Hii just mic, hii ala za muziki unajua. Unajua muziki umenitoa mbali unajua kiukweli kabisa. Hata video vixen nini. Imeleta vitu fulani katika maisha yangu, connection, watu, unajua heshima fulani. Yani mimi nimeweka sehemu fulani ambayo tofauti, yani kama mtu kama unajua chura ukimpiga teke. Sasa muongezee hatua. Yani kama ni hatua kubwa kwa hiyo sasa ni kitu fulani ambacho nakipenda. Pia ni kitu ambacho kinaendesha maisha yangu. So ndio nikasema let me do this.
Simon, unaiona hiyo tattoo kwanza? Umeiona au sio? Safi. Na imekugharimu shilingi ngapi kuchora tattoo kama hii?
300,000.
300,000 kwenye bega tu hiyo mama.
Yeah. Boshan, nimechora kwa Boshan. Unajua Boshan ana vitu fulani expensive kiukweli. Waliochora kwa Boshan wanajua. Yeah.
Una plan labda ya kumchora Prezzo, whether ni jina lake au chochote kwenye mwili wako?
Of course muda wote ni bwana wangu, ni mtu ambaye nampenda. So mtu ambaye nampenda naweza nikafanya kitu chochote. Yeah.
Kuna stories kwa zimezagaa kwamba Prezzo right now kafulia na nini, hii ina ukweli kiasi gani? Kwa sababu najua wewe mtu wake karibu na kuna vitu unaweza kuwa unavijua.
Sasa bwanangu hajafulia. Mimi kwanza yani bwanangu hajafulia. Waelewe tu hivyo. Au wanataka kujua vitu vingine ili wafanyeje. Unajua mwingine wanachokonoa kafulia ili useme it's billionaire na hela. Okay. He got money na nini unajua. Hawezi kufulia na hela kunimudu mimi na kujimudu yeye na kila kitu anachohitaji. Sasa mtu anafuliaje? Yeah.
Kitu gani ashakufanyia Prezzo waga ukisahau mpaka leo?
Hizo ni siri za ndani. Nitakwambia tutafanya gani mpaka na enjoy kuni
No, ashakufanyia, achana na masuala ya ndani chumbani, no. Labda alikununulia kitu fulani expensive, kitu ambacho unahisi unaweza ukashare kwa watu ambacho ya waga ukisahau, ya kizuri ya.
kizuri kabisa ambacho kanisaidia. Kuna vitu vingine kwetu unajua kanisaidia vitu vingi. Kama sasa hivi tunaanza kujenga ile nyumba yetu ya mbele kwetu huko Mbeya, yeye pia kana mchango wake pale. Kwa ni kitu kikubwa ambacho akifanya kwangu. Yeah.
Niliona kuna picha umeshare ulikuwa makaburini. Ilikuwa nini ile? Ulikuwa na ndugu zako sio nini?
Yeah, nilikuwa nimeenda kutembelea nani kule, nilikuwa nimeenda kama kaburini, kwenye kaburi la mamangu. Yeah.
Safi, mimi mtu wa Mbeya sana nataka nijue unatokea Mbeya sehemu gani la kwanza?
Mbeya, mimi natokea, mimi mtoto wa Uwanja Ngoma. Soko Matola. Yeah.
Safi sana. Eh bwana, sounds good. Kwanza najua Naili vile vile ni miongoni mwa wadada wanaotoka Mbeya. Ushakutana na Naili au mna connection yote na Naili?
Ah, Nelly of course. Nelly unajua kipindi hicho ndo naanza kuimba naanza huko The Vibe. Yeah.
Sounds good. Eh bwana, mimi nilikuwa napiga ma story kidogo na Amber Lulu, you already know. Kama unavyofahamu ni mwendelezo tu wale exclusive tofauti tofauti na watu tofauti tofauti tunapata kushare ma story kutoka kwenye muziki na kiwanda cha burudani kiujumla, au sio bwana? Mimi naitwa Chris Favors. Amber, labda chochote kile ambacho nataka kushare right now kwa fans wako, anything.
Chochote kwa my fans kwamba waingia kuna Instagram yangu, wengine hawajai kusikia Vuruga unajua. Kwa vile haijatoka nini video. Kwa hiyo waingie kuna Instagram yangu waweze kulink kwenye bio, wasikilize Vuruga. Pia unaweza ukatuma clip yako kupitia namba ambayo nimeweka pale juu. Mtu ambaye atacheza vizuri, atafanya nini? Atacheza vizuri au ataimba vizuri, au mwingine anaweza akaimba kwa acapella. Anaweza akapata bahati ya kuwa kwenye video, au anaweza akapata bahati ya kuhang na mimi dina, au chochote kile kizuri inaweza kumtokea. And this. Unajua zawadi ni zawadi. Yeah.
Eh bwana Amber, nashukuru sana kwa time yako.
Thank you.
You already know, tukutane tena next time. Mimi naitwa Chris Favors. Subscribe sasa kwenye channel yetu ya SNS ili usipitwe na hizi exclusive na kila kitu ambacho kinapanda kwenye channel yetu ya SNS. Lakini vile vile pembeni pale kuna alama ya kengele, bonyeza ile ili unapata notification kwa kila kitu ambacho kinawekwa. Tukutane tena next time yo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.